Katika malengo unayotakiwa kuwa nayo Muislamu ni kuchinja siku ya Eid, sababu ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na kila mwaka alikuwa akichinja. Sifa za mnyama anayetakiwa kuchinjwa, ya kwanza kabisa awe ni katika wanyama wanaofugwa, mbuzi, kondoo, ngamia au ng'ombe. Lakini vile vile awe amefikisha umri wa kisheria. Ngamia ni miaka 5, ng'ombe miaka 2, mbuzi mwaka 1, kondoo miezi 6. Mtu mmoja inamtosha kuchinja yeye mbuzi na kondoo, lakini ngamia na ng'ombe wanaweza kushirikiana hadi watu 7. Lakini sifa ya tatu, awe amesalimika kutokana na aibu. Asiwe mnyama ambaye ni mgonjwa sana, amevunjika, kipofu, dhaifu, ana mapungufu mbalimbali. Jitahidi kuchinja mnyama ambaye amekamilika. Na muda wa kuchinja ni baada ya swala ya Eid. Baada ya swala ya Eid watu ndio wanachinja vichinjwa vyao. Namna ya kuigawa sasa nyama hii baada ya kuwa umeichinja, unaiweka katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni kwa ajili yako na familia yako. Fungu la pili unalitoa zawadi, unalitoa zawadi kwa vipenzi vyako. Alafu fungu la tatu unawapatia majirani na mafukara. Hakuna kiwango maalumu kwamba lazima iwe kilo 2, kilo 3, hapana. Ni kwa jinsi ambavyo utapenda wewe. Na unapoingia mwezi wa Dhulhijja, kwa yule ambaye ana nia ya kuchinja siku ya Eid, haifai kutoa nywele zozote zile katika mwili wake, wala kukata kucha zake, wala kutoa ngozi yake mpaka pale ambapo atachinja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha dakhalatil ashru, yatakapoingia yale masiku 10 ya Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhiya, na akataka mmoja wenu kuchinja, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'an, asitoe chochote katika nywele zake na ngozi yake. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, yule ambaye atakuwa na kichinjwa cha kuchinja, fa idha uhilla hilalu dhilhijja, utakapotoka mwezi wa Dhulhijja, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudhi, asichukue chochote kile katika kucha zake wala nywele zake mpaka achinje. Mashallah. Ha ana Yacn Alhaythamiy, Allah kubariki.